Ameshaharibu maisha, masomo hakuna. Wafuatilie wote wote wale ambao wamehusika kwa piga watoto mimba. Na wazazi wengine, walezi, mwache tabia. Wakati mwingine serikali inafuatilia swala hili, alafu naingia kwenye makubaliano binafsi huko, napeana peana vizawadi, alafu huyu ambaye karibu maisha ya huyu binti anaachiwa, mnaficha, mnafanya makubaliano binafsi. Mwache hiyo, sawa? Swala hili lazima sisi tushikane, jamii pamoja na serikali. Hivi Gairo, nyinyi mnakuwa mabingwa wa mimba za utotoni kwa mkoa wa Morogoro, hamuoni aibu? Mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, hili msimamie vizuri kabisa, sawa eh? Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hoja yako, ina mengi kumbe, sababu ya muda tungesema na mengineyo.
Napenda kushukuru ndugu viongozi wetu kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wilaya kwa kufika hapa. Nafikiri kufika kwenu hapa kwa kweli tunashukuru sana. Mmekuja kuangalia kero zetu ambazo tunazo sisi wananchi wa Chagongwe. Na mimi nipo hapa kuwakilisha vijana. Kwa kweli sisi wananchi wa kata ya Chagongwe tuna kero nyingi sana. Kwanza tuna shule tatu ambazo zipo,
Sema moja tu ambayo unaona kabisa yani inakereketa kuliko zote.
yani kero kubwa ambayo tuna hapa katika kijiji cha Chagongwe. Kwanza tuna shule moja ambayo ipo inaitwa Mkondo B, ipo Ilakale kule, shule haikamiliki, na tuna kero moja ya barabara moja ipo Chisuhe kule. Tunachimba sisi wananchi. Kwa hiyo hiyo barabara ni barabara ambayo hata sasa hivi mkuu wa mkoa yani ungefika Gairo sasa hivi, lakini serikali mpaka sasa hivi yani tumefanyia kazi hiyo barabara kwa miaka kama mitano, tunachimba tu kwa mkono. Serikali bado haijatuunga mkono. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama kuna uwezekano ituunge mkono. Pia mtandao wa simu huku tunapata shida kubwa sana, mawasiliano huku hamna. Ndio maana hata hapa unaona watu wangekuja wengi sana, lakini kwa vile huku mawasiliano hakuna, watu kwa kweli kama tupo shimoni. Ndio maana hata wanapokuja watumishi huku wanatoroka kwa sababu mawasiliano huku hamna, kama hapo polini. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu mliofika, kwa kweli mwende mkakae huko mkaweze kutuangalia sisi kama wananchi wetu, wananchi wenu, mkaweze kukaa vizuri, mkaweze kutujadili, mkaweze kutuangalia kwa karibu. Asanteni.
La barabara mnajaribu kupasua kwa miaka 5. Swala hili nalo lina utaratibu wake. Kuna eneo kama ni ndani ya kitongoji, kitongoji, kijiji, kijiji, wananchi mnatoboa kwanza, baada ya hapo halmashauri inaendelea. Kwa hiyo mkurugenzi mwichukue, alafu mfanye ufuatiliaji. Je, umesema kwa serikali waone wasaidie. Serikali imeshaona miaka mingi kabla wewe hata hujazaliwa. Unasikia eh? Ndio sababu serikali inaona hangaika nguvu kubwa kama hii kuhakikisha barabara zinakuwepo, sekondari zinakuwepo, zahanati zinakuwepo.